Mambo ni moto, mambo ni fire katika sehemu hii ya tatu ya simulizi ambayo inamhusu binti Viola. Sehemu hii ya tatu inatuonesha kabisa kwamba mara baada ya upande wa Derrick kuita usafiri na kuelekea moja kwa moja mpaka kwa kina Viola, alifika na kubisha hodi, na haikupita muda mchache tu Veronica alikuja kufungua mlango. Derrick alipofunguliwa mlango, hasira zilikuwa zimemjaa mara tu baada ya zile taarifa ambazo alizileta daktari kule nyumbani kwao kufanya kazi kwa ukubwa sana na kufikiria mambo mengi sana, hasa ukijumlisha na ndoa yake kutokamilika, ndoa ambayo alipaswa kufunga na Viola. Derrick alifanya vurugu pale na ndipo alipoanza kuzungumza kwamba
Dokta aliyekuwa na kutibu leo kaja kutuambia ukweli wote na siri yako familia nzima tumeifahamu. Viola, kama ulikuwa unipendi si ungeniambia? Kwa nini uamua kukataa kuolewa na mimi? Tena siku ya harusi kabisa, na ukajifanya kwamba kichaa ili tu usiolewe na mimi. Kwa nini Yolanda?
Derrick aliongea na maneno yake aliweza kuyasikia Veronica, lakini pia hata mama yao pia naye aliyekuwa ndani aliamua kutoka nje baada ya kusikia mzozo huo. Ndio sehemu ya pili tulipoishia, na hii ni sehemu ya tatu kama ambavyo nimekuambia. Karibu sana ili tufahamu kwamba nini ambacho kimejiri. Mama Viola atachukua uamuzi gani baada ya kusikia kwamba kuna mzozo kule nje, na mzozo huu uliletwa na kijana Derrick ambaye alikuwa ni mume mtarajiwa wa Viola. Lakini malalamiko yake ni hayo ambayo analalamika hapo kwamba daktari kamwaga umbea wote kule kwamba Viola alikuwa anaigiza tu hospitali mpaka nyumbani kwamba ni kichaa, kumbe sio kichaa. Basi mama Viola alifika na kumuuliza Derrick, tatizo ni nini? Mama, mwanao kanikosea sana huyo, Derrick aliongea. Kijana, kuna tatizo gani? Basi naomba tuingie ndani tukaongee vizuri. Haina haja ya kuyaongelea hapa haya mambo. Mama Viola aliongea, na kwa kuwa Derrick ni kijana mwelewa, aliweza kukubali na kuelekea ndani huku akimwacha Viola aliyekuwa kakaa chini. Nini kinachokukalisha hapo chini? Hebu nyanyuka twende ndani tukamsikilize mwenzako. Mama yake alimwambia binti yake, na ilimfanya Viola hofu izidi kuongezeka maradufu, maana aliona mambo yake yanaenda kuwa wazi mbele ya mama yake, kitu ambacho hakutaka kabisa kitokee. Viola alifika na Veronica alikuwepo. Tena aliamua kuwa msikilizaji, huku masikio yao yote yalikuwa kwa Derrick, wakitamani kujua kile ambacho alichotaka kuongea. Derrick alieleza kila kitu ambacho alizungumza daktari nyumbani kwao, lakini mama Viola ilibidi amuulize binti yake ili apate uhakika wa kile ambacho kilikuwa kinazungumzwa na Derrick. Viola, maneno aliyosema Derrick yana ukweli wowote ule? Aliuliza, lakini Viola alikuwa kimya tu. Viola, nakuuliza, ni kweli hukuwa kichaa na uliamua kujifanyisha tu? Hii ni sauti kidogo ambayo ilizidi ukali kutoka kwa mama yake, ambayo ilizidi kumtoa Viola kwenye mawazo. Ni kweli mama, mimi sikuwa kichaa. Msikilizaji, hakukuwa na siri tena. Viola aliamua kukubali mbele ya familia yake. Kwa nini uliamua kumfanyia hivyo mwenzako? Na alitumia kiasi kikubwa sana cha pesa kuandaa harusi yenu. Kwa nini uliamua kufanya hivyo? Alimuuliza binti yake, lakini Viola badala ya kumjibu alianza kulia. Alijiuliza naanzaje kuongea mbele ya mama yake sababu iliyomfanya afanye vile. Hakuwa na cha kujibu zaidi ya kukaa kimya tu, hali iliyomkasirisha mama yake. Alinyanyuka na kwenda alipo Viola, kisha kuanza kumpiga bila kujali kama ameshakuwa na sio mtoto mdogo tena. Derrick aliamua kunyanyuka na kwenda kumzuia asiendelee kumpiga Viola. Mama, haina haja ya kumpiga Viola. Hii haiwezi kusaidia kitu mama, Derrick aliongea.
Huyu sio mwanangu kuanzia leo. Siwezi kuwa na mtoto wa aina hii mimi. Viola, huwezi kunifanyia hivi mama yako mimi. Unaweza kunifanyia mimi hivi mama yako, kunidanganya?
Mwana mama aliongea huku akilia. Veronica naye aliamua asogee karibu kwa ajili ya kumtuliza mama yao.
Aliyekuwa akilia muda huo kwa uchungu sana, akitamka kila aina maneno ya kumlaumu Viola. Derrick hakuwa na sababu ya kuendelea kukaa tena pale. Aliamua kuondoka huku akiacha mpasuko mkubwa sana kati ya mama na mtoto ndani ya familia hiyo. Ila Veronica alinyanyuka na kumkimbilia. Derrick, samahani sana kwa alichokufanyia Viola. Najua alikosea. Tena alikosea sana, mdogo wangu. Naomba umsamehe. Veronica aliongea. Derrick naye alifikiria kwa kile alichofanyiwa na Viola. Aliona naye kuna kitu anachotakiwa kukifanya ili ampe maumivu makubwa zaidi ya yeye aliyopata, ama zaidi ya yeye ambayo ameyapata. Pale pale aliamua kuongea mbele ya Veronica kwamba Viola yuko tofauti sana na wewe. Ni bora ningekuchagua wewe kuliko Viola. Derrick aliongea na kufanya moyo wa Veronica ulipuke kwa furaha, na aliona hiyo ndo nafasi ya kujiweka karibu sana na Derrick. Derrick, naomba tuonane baadaye kama hutojali. Itakuwa ni kwa ajili ya maongezi tu zaidi. Veronica aliongea na hata Derrick hakupinga, alikubali, maana alipanga kuja kumpa maumivu Viola kwa mambo ambayo aliyomfanyia. Alimwaga Veronica na kuondoka huku akimwacha mwanadada kwenye furaha isiyo ya kawaida na hakujali kile kilichokuwa kikiendelea ndani. Upande wa ndani, Viola bado alikuwa akilaumiwa sana na mama yake. Kutokana na mama mtu kuongea sana, ghafla hali yake ilibadilika na kumfanya aanze kuhema kwa shida sana, hali ambayo iliendelea kumshitua Viola na kupiga kelele. Mama, mama! Sauti ya Viola iliweza kumfikia vizuri Veronica aliyekuwa nje. Aliamua kwenda ndani na kujua ni kipi ambacho kimemfanya Viola apige kelele. Alifika na kumkuta Viola akihangaika sana kumpepea mama yao.
Nini unachofanya Viola? Mbebe tumpeleke hospitali. Na ule wako mama akuti na lolote baya, utalipa Viola, utalipa. Wewe ndio chanzo cha haya yote kumfanya mama awe na BP.
Veronica aliongea huku wakisaidizana na Viola kumbeba mama yao na hakuacha kutupa lawama kwa Viola. Safari yao iliwapeleka mpaka hospitali na kila mtu alikuwa na hofu kwa hali aliyokuwa nayo mama yao. Lakini upande wa Derrick, safari yake ilimpeleka mpaka kwao na kumkuta Mr. Martin akimsubiri kwa hamu sana. Ulikuwa umeenda wapi? Mr. Martin aliamua kumuuliza mtoto wake. Nilikuwa nimeenda kwa Viola baba. Sitaki kusikia jina la huyo binti kwenye hii nyumba yangu kuanzia leo. Ndio maana nilikuwa na mashaka na uondokaji wako. Na hapa nyumbani nilikuzuia lakini hukutaka kunisikia. Kuanzia leo mguu wako usikanyage kwao huyo binti ambaye anaitwa Viola. Mr. Martin aliongea na kuingia ndani. Lazima niende kwao kwa kina Viola. Na kwa wakati huu nitaenda kwa ajili ya kumuumiza tu mpaka ajute kunifahamu, kwa sababu yeye tayari kashaniumiza. Derrick aliongea baada ya kubaki mwenyewe, naye aliamua kuingia ndani huku akiapa kuendelea kwenda kwao, yaani kwa kina binti Viola. Upande wa nje wa nyumba alionekana Edward akigonga geti la nyumba hiyo na kumfanya mlinzi afungue geti, na alifurahi kumuona Edward, maana ni muda mrefu sana hawajawahi kuonana. Ulipotelea wapi ndugu yangu? Ah, matatizo tu kifamilia. Vipi, bosi upo? Edward alibadilisha mada na kumuuliza Mr. Martin kama yupo au hayupo. Mlinzi akamwambia kwamba yupo, ndio yupo. Basi Edward alienda moja kwa moja kuonana na Mr. Martin na alikuja pale kwa mipango maalum kabisa. Baada ya Mr. Martin kuja kusikiliza kipi ambacho kilichomleta Edward, aliamua kumwomba kazi kwa mara nyingine tena, na aliweka visingizio vingi ambavyo vilimfanya aache kazi kipindi cha awali. Mr. Martin alimwamini sana na aliamua kumpa kazi kwa mara nyingine tena. Turudi huku kwa binti Viola. Baada ya Viola na Veronica kumfikisha mama yao hospitali, gharama zilianza kuhitajika za kuweza kumtibu, na Viola aliamua kuchukua jukumu la kuweza kulipa gharama zote kwa kuchukua kiasi cha pesa kilichokuwa kwenye akaunti yake, na alibakiwa na kiasi kidogo sana cha pesa. Upande wa baba mzazi, yaani baba wa Agnes, Hakutaka kuona Viola akiwa karibu na binti yake kwa kuhofia kumwambukiza tabia za ulevi baada ya kuletwa akiwa amelewa siku za nyuma. Kwa hiyo babake Agnes, yule boss, aliamua kufanya mawasiliano ya moja kwa moja na mfanyakazi kwenye kampuni yake bila kumshirikisha binti yake Agnes. Kuna binti hapo anayefanya kazi kwenye kampuni yangu. Naona yuko karibu sana na mtoto wangu. Nadhani mnamjua. Lilikuwa ni swali kutoka kwa mmiliki mwenyewe kampuni ya JEB ambaye alimuuliza huyo mfanyakazi. Huyo mfanyakazi alijibu, ndio boss. Okay. Inatakiwa pia barua kufukuzwa kazi mara moja sana, bila mwanangu kujua. Lakini bosi, meneja ambaye ni mtoto wako ndiye ambaye anapaswa kujua kwamba nani anatoka nani anaingia, na ndiye ambaye anapaswa kufanya hiyo kazi. Kwa maana hiyo hujaelewa kitu ambacho umekizungumza. Na wewe unataka upewe hiyo barua au? Hapana bosi, hapana. Nitafanya kama vile ambavyo umetaka. Aliamua kukubali kile alichoambiwa, na utekelezaji tu ndio ambao ulikuwa unataka kufanyika. Barua iliandaliwa kwa ajili ya kuja kumkabidhi Viola bila Agnes mwenyewe kujua. Kitu kilichokuwa kikisubiriwa ni Viola kuja kupewa barua yake kufukuzwa kazi pasi kuwa na kosa lolote. Siku iliyofuata Viola aliweza kwenda kazini na hospitali alibaki Veronica kwa ajili ya kumwangalia mama yao. Alifika ndani ya kampuni ya JEB, lakini alishangaa akiitwa sehemu ya mapokezi na kupatiwa bahasha ambayo iliashiria kabisa ni barua. Akauliza, barua hii ni ya nini mpendwa? Mimi mwenyewe nimepewa na nikupatie tu. Baada ya kujibiwa vile, Viola aliamua kuifungua ile barua na kuanza kuisoma kile ambacho kilikuwa kimeandikwa ndani ya barua hiyo. Macho yake hakuamini baada ya kusoma na kugundua kwamba tayari amefukuzwa kazi. Viola ilibidi asogee kwa yule ambaye alikuwa amempatia barua. Samahani, eti naomba uniambie tafadhali, nani aliyekupa hii barua? Maana barua yangu haina muhuri wowote wala sahihi yote ya meneja. Viola ilibidi amsogelee yule ambaye amempatia barua. Akamuuliza, samahani, naomba uniambie tafadhali, nani aliyekupa hii barua? Maana barua yangu haina muhuri wala sahihi ya meneja. Viola, naomba uwe mwelewa, mimi kazi yangu ni kufanya kile ambacho nimeagizwa. Ndio kazi yangu, na kazi yangu ilikuwa ni kukupa hiyo barua tu. Mengine hayo mimi sijui. Nenda ukafuatilie mwenyewe kwa huko juu, Viola. Viola aliamua kuondoka na alisahau hata kumpigia simu Agnes. Alihisi huenda na yeye anafahamu kufukuzwa kwake kazi ndani ya kampuni yao. Moja kwa moja alielekea hospitali na hata Veronica alishangaa sana kumuona. Wewe umeniambia unaenda kazini wewe? Mbona uko hapa tena? Veronica alimuuliza ndugu yake. Nimefukuzwa kazi. Pole basi. Basi wewe kaa hapa umwangalie mama. Veronica hakuumizwa kabisa na kile kitendo cha mdogo wake kufukuzwa kazi. Yeye aliona ni jambo la kawaida, yani kama vile binti ambaye katoka sokoni kakosa matunda karudi nyumbani. Na si swala ambalo labda angelichukulia maanani. Upande wa Agnes alifika ofisini kwake, lakini alishangaa kuto kumuona Viola mpaka mida hiyo ambayo ilikuwa ni muhimu sana kwa kazi. Aliamua kwenda kumuuliza mfanyakazi aliye sehemu ya mapokezi. Viola alikuja hapa ati leo? Ndio boss. Alikuja nikampatia barua niliyopewa na Mister. Naye kaondoka. Aliondoka? Agnes baada ya kuelezwa alichukua simu yake na kumpigia Viola, na hata upande wa Viola alishangaa kuona Agnes anampigia simu na aliamua kuipokea ile simu. Agnes alimuuliza kuhusu barua aliyopewa na yule mtu wa mapokezi. Viola alimueleza barua iliyoandikwa kwamba yeye kafukuzwa kazi. Agnes aliamua kumpigia simu baba yake, na kweli haikupita muda baba yake alipokea simu. Baba, umeamua kutoa ruhusa ya Viola kufukuzwa kazi kwenye kampuni? Agnes alimuuliza. Lakini baba yake alimjibu kwamba unataka kujua kwa nini nimemfukuza kazi kwenye kampuni?
Agnes alitega sikio lake vizuri kusikia kile ambacho anachotaka kuzungumza baba yake. Nimeona kwamba Viola hafai kuwa karibu na wewe, na wewe hautakiwi kuwa na rafiki kama yule. Ndio maana nimeamua nimfukuze kazi mara moja sana. Baba, tangu lini mtu akachaguliwa rafiki wa kuwa naye kwenye maisha? Baba, nakuomba mrudishe Viola haraka sana, vinginevyo baba utaniona mimi mbaya. Agnes alimwamrisha baba yake kisha alikata simu. Baba yake huku upande wa pili alikuwa anazungumza kwamba huyu mtoto unaona anataka kunipanda kichwani. Kampuni ya kwangu, alafu ananipangia nini cha kufanya kwenye kampuni. Baba Agnes alichukia kwa maneno ambayo alikuwa ametamkiwa na mtoto wake kisa Viola. Lakini huku upande wa Veronica, baada ya kutoka hospitali aliamua kumtafuta Derrick ili waonane. Na hata upande wa Derrick hakuweza kukataa kuonana naye, maana alikuwa na mipango yake. Veronica alikuwa ni mwenye furaha sana baada ya Derrick kukubali kuonana naye na kuona mipango yake sasa inaenda kutimia muda sio mrefu ya kuwa na Derrick. Siku zilipita, hali ya mama mzazi wa Viola na Veronica iliweza kurudi kama kawaida na aliweza kurudishwa nyumbani. Lakini upande wa Veronica tayari alikuwa ameshatengeneza ukaribu na Derrick, na hata upande wa Viola alifanikiwa kurudi kazini baada ya Agnes kupambana sana mpaka kumrudisha rafiki yake kazini, na urafiki kati yao uliweza kuongezeka maradufu. Siku ya weekend kama ilivyo kawaida, Viola alikuwa nyumbani kwao. Siku ya weekend kama ilivyo kawaida, Viola alikuwa nyumbani. Siku hiyo alifika Derrick na alikuja kwa lengo la kumuona Veronica. Veronica baada ya kumuona Derrick kaja, alienda kumkumbatia, kitendo ambacho kilileta maumivu makali sana kwa Viola. Viola aliyekuwa pale akishuhudia kwa macho yake. Nilikusubiri sana kwa hamu Derrick, ila nashukuru jamani umekuja kwa ajili yangu. Ningewezaje kuvunja ahadi yako Veronica? Ilikuwa ni lazima nije. Derrick aliongea huku akimtazama Viola aliyekuwa pale. Kumbuka Derrick lengo lake moyoni ni kuendelea kumpa maumivu binti Viola. Viola aliamua kuondoka na kuacha waendelee na maongezi yao, huku ndani ya nafsi yake akiwa na maumivu kwa kumuona mwanaume aliyempenda kwa dhati akiwa karibu na dada yake. Lakini upande wa Derrick aliweza kufurahi sana baada ya kuona Viola kaondoka. Nitaendelea kuumiza moyo wako mpaka pale utakaponiambia kipi kilichokufanya ujifanye kichaa siku ya harusi yetu. Ni maneno ya Derrick aliyoyawaza kwenye akili yake. Lakini upande wa Viola alipokea simu kutoka kwa Agnes. Viola my dear, leo nataka nikutoe out rafiki yangu. Hii ni weekend bwana, hutaki kukaa nyumbani kinyonge. Njoo tutulize mawazo. Agnes aliongea na kumfanya Viola ajiandae, na alipomaliza alitoka huku akiwapita Derrick na Veronica waliokuwa wamekaa sebuleni na kwenda mahali ambapo alikuwa ameitwa na Agnes. Kwa hiyo Derrick hakuna sababu ya kuendelea kukaa tena pale baada ya kuona mlengwa mwenyewe kaondoka, yaani Viola ameondoka. Veronica, nahitaji kwenda kuendelea mambo yangu mengine. Nafikiri tutawasiliana vizuri nikifika. Jamani Derrick, umesahau kama ulinipa ahadi ya siku ya leo kwamba tutatoka out? Veronica aliongea, lakini haikumfanya Derrick akubali kile ambacho amekisema. Aliondoka na kumwacha Veronica peke yake. Derrick akiwa kwenye gari akielekea nyumbani kwao, kwa mbali aliweza kumuona Viola akiwa kasimama. Aliamua kusimamisha gari yake pembeni. Viola anafanya nini hapa? Kwanza hata hivyo kila mtu na maisha yake. Atajua mwenyewe bwana. Aliongea na kutaka kuondoka. Lakini alishangaa kuona gari limesimama mahali alipokuwa Viola, na Viola alianza kupiga hatua na kuingia ndani ya gari hilo, na gari liliondoka maeneo yale. Nimepatwa na nini mimi? Mbona moyo wangu unaniuma kumuona Viola akiingia ndani ya gari? Hebu ngoja niufuatilie ili nijue kwamba unaenda wapi. Msikilizaji, ni ukweli usiopingika kuwa Derrick alikuwa bado akimpenda Viola, ila hakutaka kumuonesha Viola kama bado anamhitaji.
Aliamua kulifuatilia lile gari alilolipanda Viola, na safari ya gari hili lilifika tamati yake. Ilikuwa ni ufukweni. Alishuhudia akishuka Viola kutoka ndani ya gari huku akiwa na mwanamke mwingine ambaye ni Agnes. Derrick aliitazama sura mwanamke aliyekuwa na Viola na kujaribu kuvuta kumbukumbu ni wapi ambapo amewahi kumuona hapo kabla. Na baada ya kufikiria kwa muda mrefu aliikumbuka sura ya Agnes, mwanamke aliyeambiwa na baba yake kwamba amuoe yule binti. Sasa ili kupata uhakika zaidi, aliamua kuchukua simu yake na kumpigia yule binti. Na kweli alimuona akipokea simu. Na hii ilimfanya awe na uhakika kwamba huyu ndio yeye kwa 100%. Upande wa Agnes, baada ya kuona Derrick amepiga simu, aliona kama ni maajabu. Kabla hajapokea simu, simu ile ilikatwa. Kwamba Derrick alipiga tu kujihakikisha kwamba muone namna ambavyo anahangaika kutoa simu kwenye mkoba na nini, ili ajihakikishie kwamba ni Agnes ama si. Baada ya ile simu kukatwa, kumbuka huku Derrick anaona tu kwenye kioo. Sasa upande wa Agnes alikuwa anazungumza, haya ni maajabu. Yaani kabla hata sijapokea simu ishakatwa. Leo amenikumbuka na kunipigia simu baada ya muda mrefu kupita bila kunitafuta. Mara kidogo Viola aliuliza, ni nani huyo shoga yangu? Urafiki kati yao ulikuwa ni kiasi kwamba kila mtu alikuwa akimwambia mwenzake masuala yake ambayo alikuwa anamhusu, haijalishi ni siri ya aina gani. Agnes alimueleza Viola na Viola aliishia kumpa tu hongera rafiki yake kwa kumpata mwanamume wa kumuoa, japo Agnes alikuwa anapinga sana na kudai wao ni marafiki tu. Baada ya hapo Derrick aliamua kuondoka na alitamani kujua ukaribu wa Viola na Agnes ni wa aina gani. Hivyo alipanga kuja kumtafuta Agnes kwa mara nyingine tena. Turudi nyumbani kwa Mr. Martin. Edward akiwa kama mfanyakazi ndani ya nyumba hiyo, lakini alikuwa na mipango yake mikubwa sana. Mipango mikubwa ni kumpata Lucy ambaye ni mdogo wake na Derrick. Alianza kutengeneza mazoea na mwanadada Lucy, na ilifika kipindi Lucy alifurahia sana uwepo wa Edward ndani ya nyumba yao. Kitu pekee Edward alichokuwa amebakiza kwa mwanadada Lucy ni kwenda kuweka hisia zake wazi. Siku hiyo asubuhi na mapema alifika na kufanya kazi yake ya kumwagilia maua kama kawaida, ama kama ilivyokuwa kawaida, huku akipanga kumweleza Lucy kuwa anampenda sana. Baada ya kumaliza kazi, alitafuta muda kuongea na Lucy. Lucy naye alikubali kuongea na Edward. Kijana Edward alimweleza Lucy ni namna gani anavyompenda na anahitaji kuwa naye katika maisha yake. Mwanadada Lucy alijaribu kuweka kipingamizi, ila Edward aliweza kujitetea sana kwa kadri ambavyo alivyokuwa anaweza na kumfanya Lucy akubali. Ila alimwambia kwamba mahusiano yao yanatakiwa yawe ya siri sana, pasi mtu yeyote kufahamu. Msikilizaji, ni kweli mapenzi yao yalikuwa ni siri sana, na hata Mr. Martin hakujua chochote kilichokuwa kikiendelea kati ya binti yake na mfanyakazi wake. Upande wa Derrick, baada ya kupata uhakika urafiki uliokuwepo kati ya Agnes na Viola, aliamua kuongeza ukaribu kwa Agnes. Lengo lake ni kumfanya Viola akose amani tena. Bado kile kisasi cha Viola kilichoharibu ndoa yake kilikuwa kinatembea katika moyo wake. Siku hiyo Viola alishuhudia maajabu mengine baada ya Derrick kutambulishwa mbele ya macho yake na Agnes kama rafiki yake. Na hata baada ya Derrick kuondoka, Agnes aliamua kusema kuwa mwanaume anayemwongelea siku zote ni yule Derrick. Hiyo ndio ilizidi kumchosha zaidi Viola, kwani Derrick alikuwa akimkosesha amani sana kila akijaribu kuwa mbali naye. Nia na madhumuni alijaribu kufanya haya yote kumsahau, lakini yeye alikuwa anajileta mbele yake, ama alikuwa anajileta karibu. Uvumilivu ulimshinda Viola, aliamua kumtafuta Derrick kwa ajili ya kufanya mazungumzo. Lakini upande wa Derrick, baada ya kutafutwa na Viola, alijiandaa kwa ajili ya kwenda kuonana naye. Lakini alivyokuwa akitoka alishangaa kumwona mdogo wake Lucy akiwa amekaa na Edward kwenye bustani ya nyumba yao, tena wakiwa wamekumbatiana kabisa. Derrick aliamua asogee mpaka pale walipo. Lucy, Derrick aliita na kuwafanya wote waachane, huku Lucy akishikwa na aibu ya kumwona kaka yake maeneo yale. Nini ambacho mnafanya hapa? Na wewe mbona unamkumbatia dada yangu kama vile uko na kitu fulani unataka kufanya? Derrick aliongea na kuwafanya Edward na Lucy wakae kimya. Haya, haya, nyanyuka hapo. Nenda ndani. Nisije nikakuona ukiwa karibu na huyu kijana. Derrick alimtimua Lucy, kisha baada hapo alimgeukia Edward. Kijana, hapa umekuja kufanya kazi au umekuja kukumbatia watu hapa? Okay, kama umekuja kufanya kazi ndio sio kukumbatia wadada watu. Nisikuone kwa mara nyingine tena ukifanya upuuzi kama huu ambao umeufanya leo. Derrick aliongea na kuondoka huku akimwacha Edward akimtazama kwa hasira. Umeshachelewa kijana. Nitaondoka pale nitakapofanikisha kukifanya kile ambacho nakihitaji kwa Lucy. Edward aliongea huku akimtazama Derrick aliyekuwa akiondoka. Upande wa pili, Viola akiwa anamsubiri Derrick huku akiandaa maswali ya kumuuliza Derrick. Na ndani ya muda mfupi tu Derrick aliweza kuwasili na Viola pale pale alimuuliza, hakutaka kusubiri akae. Derrick, naomba uniambie kwa nini unapenda kuwa karibu na mimi? Ama kwa nini unapenda kuwa karibu na watu ambao ni muhimu kwangu tena mbele ya macho yangu? Viola aliongea, lakini alishangaa kuona mwenzake akicheka sana. Hii ni ajabu. Kwa hiyo mimi sitaki kuwa karibu na watu ambao wapo karibu na wewe, au kisa wapo karibu na wewe? Derrick alicheka kwa dharau sana na kuzungumza hivyo. Hapana, sijakukataza, ila hii imezidi. Naomba uniambie ni kwa nini unafanya hivi lakini? Msikilizaji, kitu pekee kilichokuwa ndani ya watu hawa wawili, wote walikuwa bado wanapendana. Ndio maana Viola alikuwa akiumia sana kuona Derrick akiwa karibu na mwanamke mwingine. Derrick akamjibu kwamba unataka kujua sababu ya mimi kufanya hivi? Ndiyo, nataka kufahamu, na ndio sababu ambayo imenifanya niwe hapa. Viola alijibu kwa kumtazama Derrick. Derrick akamjibu kwamba sababu ni wewe. Naomba uniambie sababu zilizokufanya wewe ukajifanya kichaa mpaka kuvunja ahadi ya sisi kufunga ndoa, na mpaka leo hii ndoa haikukamilika ama haikufanyika. Derrick aliamua kuongea kile alichotamani kujua. Viola aliwaza na aliona hata akificha haitoweza kusaidia kitu. Alimueleza kila kitu kuanzia siku Edward aliyomtishia kusambaza video kama akikubali kuolewa, na ilimfanya Derrick aelewe kitu. Lakini nataka nikuulize kitu Viola. Kwa nini ulikuwa na tabia mbovu zamani? Derrick ilibidi amuulize baada ya Viola kukiri mwenyewe kujiuza miaka nyuma iliyopita. Viola alieleza kwamba maisha nyumbani na chuo yalinifanya niwe vile, na nilipokupata wewe Derrick ulinifanya nibadilike sana, kwani sikuendelea tena na tabia za kuuza mwili wangu. Viola alimaliza na kuzungumza. Lakini Derrick kwa upande mwingine alielewa hali halisi ambayo iliwahi kumkuta binti Viola. Akamwambia kwamba Viola, kwani bado unanipenda? Hisia zilimuendesha Derrick na alijikuta akiuliza swali lile lile ambalo licha Viola kumueleza kuwa aliwahi kuwa na tabia fulani kipindi cha nyuma, lakini Derrick hakupunguza upendo hata chembe moja kwa binti huyu. Nimekuuliza Viola, nahitaji jibu kutoka kwako. Do you love me? Bado unanipenda? Derrick alimuuliza kwa mara nyingine tena. Msikilizaji, Viola anajibu nini hapa mara baada ya kuulizwa na Derrick swali kama hili? Viola akajibu ya kwamba Derrick, ukweli mimi nakupenda. Tena nakupenda sana tu. Na huwa naumia sana nikikuona na mwanamke mwingine. Derrick, Niliumia pale nilipokuona ukiwa karibu na Veronica. Lakini pia niliumia pale ambapo nilikuona ukiwa na rafiki yangu Agnes. Nakupenda kwa sababu umechangia kwa kiasi kikubwa sana kuyabadilisha maisha yangu. Lakini pia nakupenda kwa sababu ni mwanaume pekee uliye ndani ya moyo wangu. Viola alimaliza kuongea hivyo. Lakini kwa upande wa Derrick pia alizungumza kwa kusema kwamba hata mimi pia nakupenda Viola. Licha kujaribu kufanya mabaya kwako kuutesa moyo wako, ila bado naona moyo wangu ulikuwa kwenye maumivu mazito kwa kile nilichokuwa nikikifanya. Viola, nimegundua kwamba siwezi kuishi bila wewe. Nakupenda sana Viola. Baada ya Derrick kuongea, Viola alinyanyuka na kwenda kumkumbatia kwa furaha sana. Hakika kila mtu alifurahi kwa kuziweza hisia za mwenzake. Si Viola, si Derrick, kila mtu alijikuta akitokwa na machozi ya furaha. Tunaweza tukasema kwamba Viola na Derrick penzi lao liliweza kurejea upya. Na this time around ilikuwa ni la kishindo kwelikweli zaidi, kwani haikuweza kupita siku bila wao kuwasiliana. Lakini upande wa Veronica alishangaa kuona Derrick amepunguza mazoea na yeye, na Veronica kila akimtafuta Derrick, Derrick alikuwa akimwambia kwamba yuko busy, si na nini na nini. Na Veronica alikuwa anashangaa sana kila akimtafuta Derrick, Derrick alikuwa busy, mara anamwambia yuko busy, si nini na nini. Yaani kiujumla Derrick alitaka kukata kabisa mawasiliano dhidi ya Veronica. Turudi nyumbani kwa Mr. Martin. Lucy alikuwa kazama kabisa kwenye mahusiano ya Edward, na kwa wakati huu alizidisha usiri ili watu wasiweze kugundua. Mr. Martin alikuwa hajui kinachoendelea kwa binti yake. Na siku hiyo Edward alipanga kuonja tunda la mwanadada Lucy. Aliandaa mazingira vizuri, alitafuta hoteli ya kifahari sana kwa gharama kwa ajili ya kufanikisha kile ambacho alikuwa amekipanga dhidi ya mwanadada Lucy. Na hata upande wa Lucy alikuwa ameshakubaliana kwa kile kile ambacho alikiahidi Edward, kwa kile ambacho alikuwa anakitaka. Na walipanga muda kukutana, na Edward alikuwa ni mtu wa kwanza kuwasili ndani ya hoteli hiyo. Alifika na kumsubiri Lucy. Upande wa Lucy naye aliweza kufika kwenye hoteli waliokubaliana na Edward, na aliweza kumkuta Edward akimsubiri kwa hamu sana. Edward alienda kumchukua Lucy ili ampeleke kwenye chumba huku akiwa kamshika mkono wake. Na wakati wakitembea wakiwa wanafanya maongezi, walishangaa kusikia sauti ya mtu akiwaita na kuwafanya wote wageuke. Kaka, ni wewe? Lucy aliongea kwa hofu huku mwili ukimtetemeka. Ndio, ni mimi. Unashangaa kuniona kwenye haya mazingira eh? Lucy alikoswa na cha kuongea, na hata Edward naye alikuwa kimya kabisa baada ya wao kumwona Derrick. Nilikwambia nini we jamaa? Kumbe ulikuja kufanya kazi kwetu kwa lengo la kuwa na dada yangu, si ndio? Derrick aliongea. Hapana bro, hapana. Wewe unanifikiri vibaya tu. Sisi tumekuja hapa kwa mambo mengine, na sio hivyo ambavyo unafikiria wewe. Kabla hata hajamaliza kuongea, Edward alipigwa ngumi na Derrick. Lucy alikasirika kuona mpenzi wake anapigwa ngumi na kaka yake, tena mbele macho yake, na baadhi ya watu wakiwa wanashangaa na kujazana pale kwa ajili ya kushuhudia kile ambacho kilichokuwa kikiendelea pale. Lucy alimsogelea Derrick tena akiwa na hasira sana. Kaka, unaanzaje kunifuatilia na kunipangia maisha yangu? Nani amekupa ruhusa kumpiga mtu ambaye nampenda kaka? Wewe ulivyokuwa na Viola, nani alikuwa anakuingilia? Tena alivyokuwa kwenye hali ya ukichaa, nani alikuwa anakuambia? Tulikushauri sana uachane naye, lakini ukatuambia kwamba unampenda. Ndicho ambacho nakumbuka umenijibu. Lucy aliongea maneno ya kila aina, lakini Derrick hakumjibu neno lolote lile. Alisogea na kuanza kumvuta mdogo wake mkono huku akimtoa nje ya hoteli na ndani wakimwacha pale Edward akiwa kashika sehemu ambayo alikuwa ametwanga ngumi. Derrick, Derrick, achia mkono wangu nakwambia kaka. Siwezi kukuachia. Yaani uende ukalale na ule mpuzi. Derrick alijibu, lakini alishangaa kwenye mkono wake akisikia maumivu. Na alivyogeuka kuangalia alimuona Lucy akimuuma kwenye mkono wake, na ndio sababu ya kusikia maumivu, lakini kaka hakutaka kumwachia mdogo wake mkono na alimfikisha kwenye gari na kumpakiza kwenye gari huku akiliondoka kasi sana. Upande wa pili, baada ya Edward kuachwa peke yake na kupigwa ngumi mbele ya watu, aliondoka huku ndani ya moyo wake akiwa na kisasi kizito sana dhidi ya Derrick. Derrick hawezi kuniharibia mpango wangu. Nilitumia kiasi kikubwa sana cha pesa kulipia chumba na gharama nyingine, halafu amekuja kuniharibia tunda langu. Naona nijue vizuri. Subiri, nitamuonesha kwamba mimi ni Edward au la. Edward aliongea na kuondoka huku akiwa amepanga kufanya kitu kwa ajili ya Derrick. Derrick aliweza kumfikisha Lucy mpaka nyumbani na alimshusha kwenye gari na kuanza kumvuta akimkokota mpaka ndani. Hali ambayo ilimfanya Mr. Martin ashangae kuona watoto wake wakivutana kwa kasi. Kuna tatizo gani hapo? Mr. Martin ilibidi awaulize watoto wake. Baba anakuuliza, eleza mwenyewe kabla mimi sijaropoka kila kitu hapa. Derrick alimwambia Lucy ambaye hata hakutaka kuongea chochote mbele ya baba yao. Kwa kuwa hutaki kusema, ngoja mimi niongee mwenyewe. Derrick alianza kumweleza baba yake jinsi alivyomkuta Lucy akiwa na Edward hotelini na kumfanya baba yao achukie kwa kile ambacho alichokisikia kutoka kwa Derrick. Ndio maana yule kijana alikuwa anang'ang'ania hapa afanye kazi, kumbe alikuwa na mipango yake. Anyway, nitamuonyesha siku atakayokanyaga hapa kwenye hii nyumba. Kumbe anifahamu vizuri yule kijana. Mr. Martin alimsifia Derrick kwa kile alichokifanya, lakini upande wa Lucy alichukia mno kuona kaka yake amemuingilia kwenye mipango yake, na ukizingatia yeye ni mtu mzima kwa wakati huo ambaye alipaswa kuwa na lazizi wake. Mr. Martin aliongea na mlinzi na alimwambia kwamba hatakiwi kumruhusu Lucy atoke nje ya nyumba hiyo, na endapo atajaribu kumruhusu kutoka nje, basi atakuwa hana siku, yani atakuwa hana kazi siku hiyo. Maisha mwanadada Lucy alianza kukaa ndani bila kutoka nje ili asiende kuonana na Edward. Haya ndio maisha ambayo Lucy kwa sasa alikuwa nayo, maisha kuwa lockdown, kuwa ndani kwa ajili ya kutoruhusiwa kutoka nje. Siku zilizidi kusogea na Derrick aliamua kumwambia Viola au aweke mahusiano yao wazi kwa mara nyingine tena na watangaze ndoa. Viola hakuwa na pingamizi, lakini upande wa Derrick aliamua kuwakalisha wazazi wake chini kwa ajili ya kuwaeleza swala hilo. Akawaita siku hii kwamba baba na mama, mimi nataka nifunge ndoa kwa mara nyingine tena. Derrick aliongea. Mr. Martin alifikiria maneno ya mtoto wake na kwenye kichwa chake alihisi kwamba Derrick ameshakubali kumwoa Agnes, binti wa rafiki yake. Derrick, hata mimi nilitamani kuambia hili swala na nimeona kwamba umefanya jambo la maana sana, na pia baada ya wewe kufunga ndoa inatakiwa uanze kujitegemea, uwe na kwako. Japo najua unatamani kuwa karibu na sisi, lakini huu ni wakati sasa kuwa na kwako. Mr. Martin aliamua kuongea hivyo na kumuuliza Derrick ili apate uhakika wa mwanamke ambaye alikuwa anataka kumuoa. Akamuuliza mtoto wake kwamba Derrick, ni mwanamke upi huyo ambaye unayetaka kumuoa? Mr. Martin alimuuliza mtoto wake. Derrick hakuna sababu ya kuogopa wala kudanganya tena. Aliamua aongee mbele ya wazazi wake na kumtaja mwanamke ambaye alikuwa anampenda sana. Baba, mimi nataka nimuoe Viola. Kiukweli siwezi kuishi bila Viola. Mr. Martin baada ya kusikia jina la mwanadada Viola likitajwa, kwanza aliamua kusimama pale alipokuwa amekaa. Yaani alihisi kama vile ile nguo aliyoivaa, suti aliyoivaa inambana. Umesemaje Derrick? Unamuoa Viola? Ndio baba, siwezi kuishi bila yeye. Nampenda sana na ninatamani kuishi na yeye. Derrick alizidi kuongea bila kujua kama anamkasirisha baba yake zaidi. Kwa wakati huu siwezi kukuruhusu kanyage tena kanisani kama ulivyofanya mwanzo. Tafuta mwanamke mwingine ila sio Viola. I think unaelewa vizuri. Siwezi baba, siwezi kuishi bila Viola. Basi kama huwezi, hata mimi siwezi kuwa na kijana anaenda kuoa mwanamke mjinga mpumbavu kama yule. Kama unataka kumwoa Viola, Basi hapa sio kwenu tena, nenda ukaanzishe maisha yako na huyo Viola. Mr. Martini aliongea na kumfanya mkewe aliyekuwa kimya muda wote akisikiliza maneno yao aweze kuzungumza. Lakini mume wangu, tujaribu kukaa na kijana wetu.
Nini wewe unachotaka kuongea kila siku unazungumza? Umemlea vibaya, unawalea vibaya hawa. Nimeshamaliza kuongea. Mwanao kama anataka kumuoa Viola, hapa sio kwao. Aende akatafute makazi yake na mwanamke ambaye anamtaka. Na mimi nitakuwa nimenawa mikono kwa siku hii ya leo.
Mr. Martin aliongea na kuondoka zake. Baada ya Martin kuondoka, Derrick alimsogelea mama yake na kumwambia kwamba mama, unajua haina haja ya nyie wazazi wangu kukosana kwa ajili yangu. Baba yuko sahihi kwa alichozungumza, na wewe pia uko sahihi mama. Najua mama yangu unanipenda sana, ndio maana uko tayari kuwa upande wangu siku zote, na ni muda sahihi wa mimi kuanza kujitegemea na kutengeneza maisha yangu nikiwa na Viola. Derrick aliongea na uzuri kwake, pesa haikuwa tatizo kwake. Aliamini kabisa kwamba ana kitu chochote cha kwenda kuanzisha maisha yake upya. Lakini huku ndani Lucy alikuwa akisikiliza maongezi yao vizuri sana, na kwenye serikali ya kichwa chake alikuwa anazungumza kwamba yani kaka mjinga sana, kaniharibia penzi langu kwa Edward, alafu yeye anaenda kumrudia Viola, na mimi sikubali, lazima niwe karibu na Edward. Yalikuwa ni maneno ya mdogo wake Lucy. Derrick aliamua kutoka nyumbani kwao kwa safari yake, na safari hii ilimpeleka mpaka kwa kina Viola aliyekuwa kazini siku hii. Alifika na kumuita Viola nje ya jengo hilo la kampuni ya JEB. Viola alimuuliza kwamba Derrick, kuna tatizo gani, mbona hauko sawa? Na sio rahisi kunifuata kazini kwa muda huu. Viola aliongea huku akimshika Derrick kwenye shavu na kupima joto la mwili wake. Lakini upande wa ndani kwenye ofisi hiyo, Agnes alimtafuta Viola ila hakufanikiwa kumuona, na hata alipopiga simu, simu yake iliita mule mule ndani kwamba inaonekana kabisa kwamba ameiacha ndani. Agnes sasa akaamua kutoka nje kuangalia kama ataweza kumuona Viola. Alivyofika nje kwa mbali alimuona Viola akiwa amesimama na mwanaume. Viola naye kumbe ameanza kuwa msiri, ashindwe hata kuniambia mishuga yake. Aliongea na kugeuka ili aweze kuondoka. Lakini ile sura mwanaume aliyesimama naye pale, mbona kama nishai kumuona sehemu. Agnes aliongea na kuhairi kuondoka, na alianza kusogea ili apate kuweza kumuona vizuri mwanamume yule aliyekuwa akiongea na Viola. Agnes atafanya nini pindi atakapogundua kwamba mwanamume aliyesimama na Viola ni yule Derrick? Agnes alifika mpaka alipokuwa amesimama. Derrick, it's you? Ni wewe? Alimuongelesha baada ya kujihakikishia kwamba mtu aliyesimama na rafiki yake ni Derrick, tena Derrick ambaye alikuwa akimfahamu sana. Hata wao pia hawakutegemea kama Agnes angekuja, hasa Viola aliyeanza kushikwa na aibu baada ya kukutwa na rafiki yake akiwa na Derrick. Agnes aliwasalimia kisha baadaye aliweza kurudi kuendelea na majukumu yake, huku kichwani akiwa na maswali mengi sana kuhusu ukaribu wa Viola na Derrick. Aliamua kumsubiri Viola ili aweze kumwambia vizuri. Derrick, naomba tuonane baadaye. Mimi nitakuja sehemu uliyoichagua wewe kuishi kwa ajili ya kuanza maisha yako mapya. Tutakuja kuongea vizuri. Viola, hakikisha huchelewi kuja. Leo nataka unipikie. Japo bado hatujafunga ndoa, lakini wewe tayari umeshakuwa mke wangu Viola. Derrick aliongea na Viola alimwahidi kwamba atakuja baadaye baada ya kumaliza kazi zake. Viola aliweza kurudi mpaka ndani ya ofisi na kuelekea mahali ambako aliko Agnes. Bora umekuja. Nilikuwa nakusubiri kwa hamu sana Viola. Naomba uniambie unachokijua kuhusu Derrick. Na usinidanganye tafadhali, usidanganye chochote. Agnes aliongea na kutega masikio yake kwa umakini zaidi kwa ajili ya kumsikiliza Viola kwamba atazungumza jambo gani. Viola aliamua msimulie kila kitu Agnes kinachomhusu yeye na Derrick, na baada ya Viola kumsimulia upande wa Agnes, hakutaka kumwambia kama Derrick ndiye mwanamume ambaye alitakiwa kumuoa yeye, na ndiye ambaye alikuwa anamzungumzia siku zote. Viola aliondoka na kwenda kuendelea na kazi zake, lakini Agnes alijikuta tu anakosa raha sana, na hata yeye hakuelewa kwamba ni kwa nini amekuwa vile baada ya kupewa taarifa zile na Viola. Derrick upande wake alikuwa ameshapata nyumba kuishi na aliamua kuanza maisha mapya ya kujitegemea ili apate nafasi ya kuwa na Viola, mwanamke ambaye anamhitaji kwenye maisha yake, na hakutaka kufanya kama baba yake alivyomwambia. Jioni ya siku hii alitamani kuwa na Viola ndani ya nyumba hiyo aliyokodi. Ndani ya kampuni ya JEB, Viola alishangaa kumwona Agnes akikosa raha sana. Na hata muda wa kazi ulipoisha, Agnes aliondoka bila kumwaga rafiki yake, kitu ambacho sio kawaida. Viola aliamua kumtafuta rafiki yake kwenye simu, ila Agnes hakutaka kupokea simu ya Viola kwa wakati huo. Aliamua kuiangalia tu simu yake mpaka pale ilipokata. Viola baada ya kumpigia Agnes simu yake na kutokupokelewa, aliamua aende zake nyumbani tu na kupanga kumtafuta kwa wakati mwingine ili aweze kujua kwamba shida ni kitu gani. Alifika nyumbani na alijiandaa haraka haraka ili aende kwa Derrick kama alivyomwahidi, na baada ya kumaliza kujiandaa aliondoka pasi kumwaga mtu yeyote yule. Ni majira ya usiku katika familia ya Mr. Martin akiwa na mke wake. Walikuwa ni watu wa kulaumiana sana, huku mke wake akimlaumu mume wake. Mume wangu, kwa nini usimruhusu tu mtoto wako akamuoa Viola? Naona umesahau yale mambo binti aliyotufanyia kwenye familia hii. Na pia nina wasiwasi sana, huenda amemroga mtoto wangu Derrick. Maana haiwezekani atake kumuoa tu huyu binti. Huku alikataa mwenyewe kufunga ndoa, tena akijifanya kichaa. Mimi najua hiyo sababu, si, yani hiyo ndo sababu ya kumchukia Viola. Tangu zamani humpendi Viola. Na sijui ni kwa nini mume wangu unamchukia yule binti. Mke wake Miss Martin aliongea. Kwa unataka kujua kwamba kwa nini simpendi Viola? Ndiyo. Mke wake alijibu, na alitamani kujua sababu inayomfanya mume wake amchukie yule binti. Unajua, sura Viola sio ngeni kwenye macho yangu. Na miaka nyuma alikuwa kwenye mahusiano na moja mtoto wa mfanyabiashara mwenzangu ambaye sasa hivi hayupo Tanzania. Na sio hivyo tu, bado niliwahi kumuona na moja ya rafiki zangu akiwa naye. Na kama haitoshi, nilimuona sehemu za madangulo. Ndio maana simpendi yule binti. Kiujumla mimi nina wasiwasi sana na tabia Viola. Mr. Martin alimaliza kuongea na kumfanya mke wake apate kitu kingine cha kuweza kumuuliza. Kwenye madangulo? Kwa hiyo ulienda kutafuta nini mume wangu? Kwa hiyo mimi kuambia habari ya Viola tayari umeshaanza kuhisi kwamba mimi naendaga huko kwenye madangulo. Umeanza kunihisi vibaya. Mr. Martin aliongea na kiukweli kidogo baada ya mke wake kumuuliza swali hilo gumu. Alilijibu hivyo hivyo tu kwa ukali ukali huku kijasho kikimtoka. Sasa mtu kamuona kwenye madangulo huyu baba Derrick, yeye alienda kufuata nini jamani, zile wanaume hatari. Sasa Lucy akiwa chumbani kwake aliamua kumtafuta Edward kwenye simu usiku huo. Lucy, ina maana ndio hutaki kuonana mimi tena? Edward aliongea. Sio hivyo kipenzi. Nyumbani kutoka ni ngumu sana. Mlinzi unajua ameambiwa kwamba siniruhusu mimi kutoka nje. Unajua yote haya kasababisha kakaako. Na mimi ipo siku nitakuja kumfanyia kitu mbaya unajua. Edward aliongea, lakini Lucy hakuyatilia maanani maneno yake aliyoyaongea. Alichukulia kama masihara tu. Edward, hilo la mlinzi tafadhali naomba uniachie mimi. Nitaongea naye kipenzi. Ila naomba kesho jiandae basi uweze kuja na wewe Edward. Waliweza kukubaliana na hata Lucy alikuwa na hamu ya kumuona mpenzi wake Edward, maana alitokea kumwamini sana katika kila kitu. Upande wa Viola akiwa na Derrick, wote wakiwa jikoni usiku huo, kila mtu akiwa na furaha sana. Penzi lilikuwa limenoga. Derrick, najua umeamua kufanya hivi kwa ajili yangu, ila sitamani kuona mimi na kwa sababu ya wewe kukosana na baba yako. Viola aliongea. Haina haja wewe kuongea hivyo. Hivi, unajua kama siku ya leo ni siku yenye furaha sana zaidi kwangu, maana nipo na wewe mwanamke ambaye ninakupenda sana. Na leo nitakula chakula ambacho utakipika.
Na nikimaliza nitaenda kula chakula kingine tena kule chumbani. Toka hapa bwana, mimi sitaki. Hamna. Lazima na mimi nikakuonyeshe ufundi wangu wa kupika. Ilikuwa ni furaha kwa watu hawa wawili. Viola alisahau kutoa taarifa nyumbani kwao. Baada ya wote kumaliza kula, walienda kulala na kila mtu alikuwa na furaha sana ya kuwa na mwenzake siku hii. Asubuhi na mapema ilifika huku kila mtu akiwa kwenye uchovu kutokana na shughuli pevu aliyokuwa nayo usiku huo wa jana. Viola ilibidi amuulize Derrick mipango aliyokuwa nayo, na Derrick alimueleza mipango yake, na mpango mkubwa aliokuwa nao kwa wakati huo ni kufungua duka la kuuza simu za kisasa. Viola alimpongeza mpenzi wake kwa mpango aliokuwa nao, na baada ya muda kusogea, Viola alimwaga Derrick na kumwahidi atakuja kulala usiku wa siku hiyo kwa mara nyingine tena. Mambo hayo. Raha kupenda umpate akupendaye bwana. Derrick alipokea simu kutoka kwa mama yake asubuhi hiyo baada ya Viola kuondoka. Derrick, naomba uje nyumbani mwanangu. Mama, kuna tatizo gani kwani? We njoo tu, utajua ukishafika huku. Titi, simu ilikatwa. Simu ile baada ya kukatwa ilimfanya Derrick ajiulize nyumbani kwamba kuna kitu gani? Mimi nishaondoka, nishawaambia mimi naanza maisha yangu mapya. Aliamua kujiandaa ili akasikilize kitu ambacho ameitiwa na mama yake. Upande wa Viola aliweza kuwasili nyumbani kwao asubuhi hiyo na kumkuta mama yake akimsubiri kwa hamu sana. Viola mwanangu, hivi ni ujinga gani ambao unaufanya? Si bora uolewe kuliko unalala nje nyumba yangu. Mama yake aliongea huku akimtazama Viola. Viola alifikiria na kuamua kumwambia mama yake ili aelewe ni wapi alipokuwa usiku wa jana. Mama, kwanza nisamehe sana kwa kutokupa taarifa jana. Ni kwamba mimi na Derrick tumeamua kurudiana. Na hata jana tulikuwa wote. Naamini kwa wakati huu ndoa yetu tutafanikiwa kuifunga. Viola alizungumza. Lakini upande wa Veronica akiwa chumbani aliweza kumsikia vizuri sana Viola, na baada ya kumsikia Viola akimtaja Derrick, aliamua kuja ili apate kumsikiliza vizuri. We mtoto, we mtoto, yani ndoa uliivuruga mwenyewe, halafu tena mtoto wa watu amekubali kukuoa. Yani kama ni mwanaume umepata. Naomba hii nafasi usije kuichezea tena Viola. Si unanielewa vizuri we mtoto? Ndio mama, mimi nimekuelewa. Viola alijibu, na muda huo Veronica aliweza kufika, lakini aliweza kumsikia mama yake alivyokuwa akimwambia mdogo wake. Hivi nilichokisikia ni cha kweli au? Veronica aliongea huku akimsogelea Viola na kumuuliza. Hebu naomba uniambie Viola, ni kweli mmerudiana na Derrick? Viola alitikisa kichwa kumpa ishara kukubali kile alichoulizwa, japo alijua dada yake atajisikia vibaya, maana naye alikuwa anazungumza siku za nyuma kwamba anampenda. Veronica aliondoka kwa hasira sana baada ya Viola kuthibitisha kwamba yeye na Derrick mambo ni bambam. Unamwona dadako alivyo? Mama, unajua hata mimi nashindwa kumuelewa Veronica. Yaani Davero, sijui ni sababu gani mbona ananifanyia hivi kila siku na visababu. Eti anampenda Derrick na akifahamu kabisa kwamba Derrick ni mpenzi wangu. Na tulifika hatua sisi kutaka kufunga ndoa. Kwa nini lakini Davero ananifanyia hivi mama? Viola aliamua kumwambia mama yake kwa uchungu sana. Mama yao alimwahidi atakaporudi Veronica atawakalisha chini wote na kuongea nao vizuri. Viola alikubaliana na kile ambacho alikizungumza mama yake na alijiandaa kwa ajili ya kwenda kazini, japo siku hiyo alichelewa kuliko siku zote. Lakini upande wa Derrick alikuwa ameshafika nyumbani kwao na mama yake alimchukua na kumpeleka nje ya nyumba yao, na hakutaka maongezi yao yaweze kusikilizwa na mtu mwingine. Mama yake Derrick alianza kuzungumza na kijana wake kwamba, Derrick, hebu niambie, unazijua vizuri tabia za Viola? Ndio mama, mimi tabia za Viola nazijua vizuri. Mama yake alijifikiria aanze kumuulizia kile alichoambiwa na Mr. Martin usiku wa jana kuhusu Viola au la, lakini akaona kwamba ngoja amuulize tu. Derrick, kuna taarifa nimezipata kuhusu Viola na inasemekana kwamba ni mwanamke ambaye hajatulia kabisa.
Ana wanaume tofauti sana. Je, kuna ukweli wote kuhusu hili? Mama, una maana gani? Sijakuelewa kile ambacho unamaanisha. Ni kwamba namaanisha hivi mwanangu, baba yako amesema kwamba aliwahi kumuona Viola sehemu za kujiuza, za kuuza miili. Ni kweli Viola ana tabia kama hii? Derrick aliona sasa mambo yanazidi kuwa mabaya kwa upande wake kuhusu Viola, na ni ukweli usiopingika kwamba Viola zamani alikuwa akizifanya zile biashara kwa sababu tu ya kukidhi mahitaji yake. Kwa hiyo alishindwa hata kumjibu mama yake. Derrick atamjibu nini mama yake? Akimwambia kuwa ni ukweli, atakubali kuona mtoto wake anaishi na mwanamke ambaye aliyewahi kuwa na tabia mbaya? Derrick aliona kabisa haitakuwa sahihi kumwambia mama yake habari za Viola. Ingekuwa aibu kwake, na ukizingatia kwamba ni mwanamke ambaye anayempenda sana. Upande wa Viola aliweza kuwasili kazini kwake vizuri kama ilivyokuwa siku ya jana. Siku hiyo ilikuwa ni hivyo hivyo, kwani alienda kwenye ofisi ya rafiki yake Agnes na alimkuta akiwa busy na kazi. Unajua siku hii Agnes hakumchangamkia sana Viola kama siku zote anavyokuwa anamchangamkia na nini, wanapiga stories hapa na pale kama my best friend. Viola alijua kwamba kuna kitu ambacho kinachomfanya Agnes awe katika hali ile. Akaamua amuulize Agnes, kwani tatizo nini rafiki yangu? Kipi ambacho kinakusibu? Viola, naomba uniache kwa sasa. Nipo busy na kazi, nitakutafuta baadaye. Baada ya mimi kumaliza kazi zangu, sawa? Agnes alijibu na hakutaka kumwangalia hata usoni binti Viola. Viola aliondoka na kumwacha rafiki yake, ila bado alikuwa akitamani kujua kitu kinachomsumbua Agnes. Upande wa Agnes, baada ya Viola kuondoka, alianza kujishangaa jinsi alivyobadilika mbele ya rafiki yake kipenzi. Hivi nimefanya nini mimi? Kwani Viola kanikosea nini mpaka niwe vile? Au tayari naanza kumpenda Derrick, ndio maana niliumia kwa kile ambacho alichoniambia jana? Agnes alijiuliza maswali mengi sana sio kuna ufumbuzi wowote ule kwake. Alishindwa kujielewa kabisa kwamba kwa nini amebadilika kiasi kile. Agnes alinyanyuka na kuamua kumfuata Viola. V, I'm sorry kwa kilichotokea. Agnes aliongea na kumwomba samahani Viola, ambaye naye aliipokea ile samahani, japo hakuchoka kumuuliza sababu iliyomfanya kuwa vile, na Agnes hakuna haja kumwambia zaidi ya kumwambia ni tatizo la kawaida tu. Upande wa Veronica alienda kwa rafiki yake Oprah bwana, kama ilivyo kawaida yake, kwa ajili ya kumweleza juu ya kurudiana kwa Viola na Derrick. Moja kitu ambacho Oprah alichomshauri Veronica ni kuangalia namna ya kumpata Derrick. Na tukirudi nyumbani kwa Mr. Martin, Edward alimpigia simu mlinzi na kumwambia kwamba atampa dili jingine la kazi la maana sana ili aweze kumruhusu Lucy kutoka nje. Kwanza alimtumia kiasi cha pesa kilichomfanya ayaamini maneno ya Edward. Baada ya kuweka mambo sawa kwa mlinzi, Edward alimtaarifu Lucy kuwa kila kitu ameshakiweka sawa kwenye mipango yake. Lucy alifurahi sana na kujiandaa, na baada ya kumaliza alitoka na kufika getini. Mlinzi alimruhusu apite. Huyu mlinzi naye alitafutia matatizo, analitafutia makubwa sana kwa huyu mzee Mr. Martin, kwa sababu alipewa onyo kwamba usimruhusu Lucy atoke nje. Lakini mlinzi mbele ya pesa hakuwa na kauli. Lucy alikutana na Edward kwa ajili ya kufanya yao kama ilivyo tabia ya Edward. Aliamua kurekodi kabisa kila kitu kilichokuwa kikifanyika pale, na alimwambia Lucy kwamba anafanya hivyo kwa ajili ya kutunza kumbukumbu. Lucy binti huyu hakuweza kukataa, na laiti kama angelijua kile ambacho anakipitia Viola asingethubutu kurekodiwa video. Jamani mabinti, jamani mabinti, jamani wanawake, wanawake. Kweli sometimes kuna kupenda, unampenda mwanamume, umempenda Chilimo vibaya mno. Mnahitaji kufanya mambo yenu faragha vizuri, lakini kuna mambo mengine jamani, usimruhusu basi msela basi anaondoka na videos na zile video. Hili ni tukio ambalo Lucy naye anaingia kwenye mkenge kama huu. Baada ya kumaliza kwao, Lucy alimwaga huyu mpenzi wake Edward na kuamua kurudi nyumbani. Edward Baada ya kubaki mwenyewe alifurahi sana kwa kufanikisha mpango wake. Yaani aliona yeye ni kwake ni sikukuu. Anajipiga kifuani pale, anajiangalia kwenye kioo anasema, mimi ndo Edward bwana. Ngoja nimkomeshe kaka yake, ajue kwamba mimi sio mtu wa kawaida, mimi ni mafia, mimi ni jasusi. Edward alipanga kufanya kitu kwa Derrick. Kitu gani hichi ambacho Edward amepanga kufanya kwa Derrick? Msikilizaji, tutakuja kufahamu sehemu ya 4 ya simulizi hii nzuri kabisa ambayo inaifuatilia kutoka Chilimo Simulizi, simulizi inayomhusu binti Viola. Kuna mambo mengi sana ambayo tunapaswa kufahamu katika hii simulizi. Lakini je, ndoa kati ya Derrick na Viola itafungwa? Mara baada ya Derrick kuamua kuishi maisha yake, na kikubwa ambacho kimemtoa nyumbani ni kwamba baba yake aliweza kureject ile adhma ya Derrick kutaka kumuoa Viola kwa mara nyingine tena. Ikiwa alijua kwamba Derrick angelimuoa Agnes, lakini Derrick hakufanya hivyo. Je, mahusiano kati ya baba yake na Derrick yataendelea kuwepo ikiwa mama yake Derrick anampenda sana na kumhusudu mwanae? Subscribe, like, comment vya kutosha ukihitaji sehemu ya 4 ili tuweze kufahamu kinagaubaga mambo ambayo yamejiri katika hii simulizi. Karibu na endelea kunicheki kupitia 0657 20 31 46. Chao.